Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, kwa hakika ni hali kama ilivyo inavyoanikiza ya majonzi, masikitiko ya msiba huu mzito kabisa wa aliyekuwa rais wetu John Joseph Pombe Magufuli, ambapo leo wananchi wa Zanzibar na vile vile kupitia rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi tumepata fursa ya kuweza kumwaga.
Kusema ukweli hata hayaongeleki kwa sababu ni msiba mzito. Kiongozi wetu shupavu katutoka hafla. Tuna masikitiko makubwa, ina maana haelezeki kwa sababu msiba huu hamna aliyotarajia, lakini tujikaze wa Tanzania, ndio mambo ya Mwenyezi Mungu. Mungu kampenda zaidi. Kwa hiyo tujikaze, tushirikiane, tusiyumbe, tuweze kushirikiana zaidi. Huo ndio wito wangu, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye majonzi makubwa mazito. Umoja, upendo, mshikamano ndio kitakachotuvusha. Tumpe sapoti Mheshimiwa Rais wetu sasa Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wake wote, Rais wetu wa Zanzibar kipenzi chetu, tuwape mashirikiano ya kutosha, kwa sababu Mungu kampenda na tuna hakika watatekeleza yale yote ambayo rais wetu aliyatarajia. Tumshukuru Mungu, ampokee salama, alale mahali pema peponi. Amin.
Tunamkumbuka Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kwa sababu ni miongoni mwa viongozi ambao kimsingi walisimama imara hadi hii mamlaka ikaanza rasmi. Mamlaka ilianza rasmi mwaka 2009, yeye akiwa waziri wa mifugo na uvuvi. Na kimsingi msukumo wa kwanza ni pale ambapo mheshimiwa alipofanikiwa kukamatwa kwa meli, ile meli ya Magufuli ambayo ilikamatwa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2009. Na kimsingi kukamatwa kwake kulianzia mbali. Kulipoanza ni kwenye mkutano wa mawaziri wanaosimamia uvuvi katika nchi za kusini mwa Afrika, yani SADC. Sasa yeye akiwa waziri wa uvuvi kipindi kile, katika mkutano wa mawaziri alikuwa anaumia sana kuona kwamba rasilimali katika ukanda huu zinaporwa pasipo utaratibu, kwamba watu kutoka nje wanavua pasipo utaratibu. Sasa yeye alipokuwa katika hicho mkutano wa mawaziri nchini Namibia mwaka 2008, alihamasisha sana mawaziri wenzake kwamba basi kuwe na chombo, kuwe na doria ya pamoja katika ukanda wa uchumi wote. Hisia ni kwamba yeye msingi ndo miongoni mwa viongozi wa kwanza nchi hii kusimamia masuala la uchumi wa bluu. Kwa masuala ya uchumi wa bluu ni pamoja na uvunaji na usimamizi wa rasilimali. Sasa yeye ndo alikuwa ni champion, ndo aliyesaidia tukafahamu kumbe katika bahari kuu ya Tanzania kuna samaki wakubwa, kuna rasilimali kubwa ambayo ingeweza kusaidia Watanzania. Kwa hiyo tunamkumbuka kwa hilo. Na kama unavyokumbuka mwaka jana mheshimiwa yeye mwenyewe alisimamia kwamba kuna meli nane za uvuvi wa bahari kuu za kuja kununuliwa. Tunatamani kwamba walau basi angeondoka ameshaona kwamba juhudi zake za kukomboa wananchi kupitia uvuvi wa bahari kuu unaweza kusimama imara. Kwa hiyo tunahuzunika sana kwa kweli kuondokewa na mpenzi wetu.
Guswa sana, mmeona na mmeshuhudia dunia nzima bilioni zaidi ya 6 watu wamechun kuangalia mazishi ya Rais John Pombe Magufuli. Amesimamia watu, amesimamia rasilimali za Watanzania, amesimamia haki, amesimamia kuondosha umasikini mpaka tumefika hapa. Mmeshuhudia hivi karibuni, jana Mheshimiwa Rais Museveni, tulikuwa tumejipanga siku ya Jumatatu kuelekea Uganda kwa ajili ya kutia saini ya makubaliano ya mwisho ya bomba la mafuta ambalo hili ndio lilikuwa ndo ngao yake Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo leo hatunaye tena na tumepoteza kwa kweli kiungo katika nchi, katika bara la Afrika na ulimwengu mzima. Mimi nipenda kusema kwamba tuna kiongozi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, ni jamadari, mpiganaji na ndo alikuwa msaidizi mkubwa wa Rais Magufuli. Na vile vile tuna kiongozi Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Ali Hussein Mwinyi, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hawa wote ni wasaidizi wake, lakini dira nayoiona mimi tunakwenda katika uchumi bora zaidi na kuendeleza yale ambayo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alikuwa nayo. Nayo ni kuiona Tanzania inaelekea kama uchumi wa Singapore na uchumi wa Dubai. Hiyo ndo dira aliyokuwa nayo mheshimiwa. Vile vile kuona kwamba wananchi wake wananufaika na rasilimali zao. Tunakwenda kuiona Tanzania iliyokuwa na matumaini kama nchi nyingine tunazoziona. Kwa hiyo naiona Tanzania mpya kabisa zaidi ya pale alipoiacha.
Pole sana kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini ningependa kutoa pole sana kwa familia ya Mheshimiwa hayati Magufuli. Lakini pia ningechukua nafasi hii kutoa pole sana kwa rais wetu wa Zanzibar, kwa sababu nimemtaja rais wa Zanzibar, wengi kama vile hawagusi sana, lakini nimegusa kwa rais wa Zanzibar. Unajua misiba miwili mfululizo mikubwa imetokea akiwa madarakani kwa muda mfupi. Tumeanza na makamu wa kwanza wa rais, amekuja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninajaribu kumtizama Dr. Hussein Mwinyi, ninaona machungu alionayo ndani. Ninajua ni viongozi ambao aliwategemea walau wamsaidie kwa kipindi hiki apate ukomavu. Wote wameondoka, wamemwacha. Lakini ningependa pia kuchukua fursa hii kusema kwamba hawa waliojitokeza walala hoi hawa, rais wetu hayati Mheshimiwa Dr. Magufuli alikuwa amebeba ile kwamba yeye ni rais wa wanyonge, rais wa wananchi wa kawaida, rais wa wote. Lakini pia jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba hayati Magufuli hakuwa mbaguzi kwenye mambo ya siasa, hakubagua chama cha siasa, hakubagua chochote. Mimi naweza kusema kwa mfano hii swala la walala hoi, kama mtakumbuka vizuri, mwenyekiti wangu wa taifa, mwanzishi wa chama Mheshimiwa Mtikila alipigia kelele sana muda mrefu swala la walala hoi. Lakini tumeona Rais Magufuli alipoingia madarakani amechukua, ameona hii inafaa na ni kweli tumeona alivyofanya. Kwa hiyo amechukua kwa kutoka kila chama, amechukua yale mazuri ameyafanya hapo. Kwa hiyo kwa muda mfupi Mheshimiwa Dr. Magufuli ametufanyia mambo makubwa nchi hii ambayo kwa miaka mingi ilishindikana. Kwa hiyo wananchi hasa walala hoi, ndio maana unaona hawa wamekusanyika kwa wingi namna hii. Wengine wako nje, wengine wameshindwa kufika, lakini kwa sababu ya kuonyesha kwamba rais huyu alikuwa rais wa walala hoi, alikuwa anajali wanyonge.
Nikiwa bado kijana mdogo aliweza kunipa nafasi kubwa sana sana sana, na mtu ambaye nilikuwa karibu kuongea naye kwa mambo mengi. Nafikiria wakati wa mwisho wa mimi kuongea naye ilikuwa ni wakati ambapo yeye aliniomba mimi nisaidie kwenye redio ya chama na TV ya chama, kwamba wewe ni mwanangu na nina uhakika kabisa kwa ubora ambao umetengeneza media nyingine, ni right time na wewe sasa kutengeneza media ya chama. Mimi sio mfuasi wa chama chochote, mimi sifungamani na chama chochote, lakini kutokana na kazi nzuri aliyokuwa ameifanya nilijitolea na nikafanya kazi kubwa. Na kiukweli kuna vitu vitatu mimi ninavyoweza kumzungumza yeye, na mimi kila siku huwa nasemaga hakuna kitu kibaya kuzungumza mtu akishafariki. Unaona, tuanze utamaduni wa kumsifia mtu akiwa mzima, lakini ni mtu ambaye alikuwa na uthubutu, na akithubutu anathubutu kweli, wala sio ilikuwa ni swala la kusema anabahatisha. Akifocus ana focus kweli, na kila siku nazungumza swala la kufocus, focus, focus, na swala la kutokuwa mbabaishaji, kwamba umepewa jukumu la kufanya unayafanya. Kwa hiyo nafikiria ni somo tosha kabisa kwenye kila sehemu, kwenye kila nyanja ya shughuli yoyote, whether ni nyanja ya kiserikali, whether ni nyanja ya sekta binafsi, whether ni dini, whether chochote kile. Kitu kinuia kukifanya kifanye kwa moyo moja. Kwa hiyo na uhakika anaondoka na legacy kwangu mimi, anaondoka na legacy ambayo haiwezi kusahaulika kwangu mimi na kwa taifa ambalo lipo sasa. Na nafikiria tena kama nilivyosema ni somo tosha la kila mtu. Kama ni kijana, ukiamua kufanya kitu wala usirudi nyuma, kipige kifanye. Ndio alivyokuwa yeye. Akikwambia fanya kitu unafanya, usipofanya mwingine anafanya. Kwa hiyo vile vile ni somo lingine kubwa sana hata kwenye jumuiya zetu za kibiashara, kwamba ukiambiwa usifanye kitu, siku nyingine Faruk Karim atafanya shughuli yako.
Mwanzo kabisa wa utawala wa rais wetu John Magufuli mwaka 2015, mimi niseme wazi, sikuwa nimempa kura yangu kwa sababu nilikuwa nina mashaka. Lakini baada ya kuanza madaraka yake ya uongozi na utendaji katika nchi yetu, niligundua ana vitu vikubwa na uwezo mkubwa ndani yake. Baada ya hapo nilibadilisha msimamo na kumuunga mkono. Kwa ufupi sana, ili tusiwe na mambo mengi ya kuongea, nilichojifunza kwa rais wetu, alikuwa na muda mchache wa miaka 5. Huyu alitumwa na Mungu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Na mtu aliyetumwa na Mungu huwa ana uwezo wa kufanya mambo makubwa kwa muda mfupi. Kwa hiyo Rais Magufuli amefanya aliyotumwa na Mungu kwa taifa hili kwa muda mfupi sana. Na watu wengi, mimi wakati wa msiba ulipotokea nilisikia kuhuzunika sana, nikasema sasa tumempoteza itakuwaje? Lakini baadaye nilipokuwa na tafakari na kujifunza mambo kadha wa kadha, nikagundua kile alichotumwa na Mungu kaja kakikamilisha. Ule ndio muda wake maalum ambao Mungu alimpangia wa kukamilisha yale aliyotumwa kufanya katika taifa la Tanzania.
Na kwa taarifa, kile alichotumwa kufanya na Mungu katika taifa hili, ameacha mbegu ya ajabu sana ya uzalendo. Wale waliokuwa wanafikiria kwamba sasa ndio mambo yataharibika, sasa ndio kwanza moto utaanza kuwaka, kwa sababu wako wakina Magufuli wengi watakaochipuka baada ya yeye kuondoka. Kwa hiyo kazi aliyoituma ameimaliza, na nikwambie ametuachia somo kubwa sana za uzalendo ndani yetu. Tunachotakiwa kukifanya kama Watanzania ni kumwombea Mama Samia Suluhu Hassan. Huyu mama anaweza. Kama alivyoondoka, kuna mambo mengi mama amejifunza kwa rais wetu aliyepita, na tunaamini atafanya mambo makubwa.
Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Na mtazamaji mpendwa, ni kwamba hakika ni msiba mzito, hakika ni majonzi kutokana na aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambapo leo wananchi wa Zanzibar na vile vile kupitia rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi tumepata fursa ya kuweza kumwaga, na sasa kama unavyoona ndivyo inavyoendelea taratibu kuweza kutoa heshima zao za mwisho katika taratibu zinavyoendelea hapa. Basi ni huzuni, masikitiko, majonzi. Hatuna la ziada. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman kutokea Zinjibar TV wa Tamaman.